Ariana Grande ni jina maarufu ulimwenguni hasa upande wa muziki. Akiwa msanii wa kike kwenye ule uchache wao waliokuwa na mafanikio makubwa sana hasa upande wa muziki moja kwa moja kwa kuweka rekodi kubwa numbers kwa hits nyingi tu. Ana umri wa miaka 31 kwa sasa, ila kwa muonekano wake wa umbo dogo na uwezo alionao kimuziki bado anatuonyesha kuwa bado ana maisha marefu sana kwenye muziki na hata uigizaji. Kwenye album zake 7 alizoziachia kwenye career yake yote kimuziki, kuna hii album inaitwa Sweetener ya mwaka 2018. Hii ilikuwa album yake 4 kuiachia ikiwa na tracks 17 tu, huku mmoja wimbo ulioweza kuzua gumzo kwa wakati ule kupitia album hii ni God is a Woman, yani Mungu ni Mwanamke. Wimbo huu ni namba 5 kwenye Sweetener album ambao ulitoka mwezi mmoja kabla ya album yenyewe kutoka rasmi, na wimbo huu uliachiwa rasmi Julai 13 mwaka 2018, huku album ikifuatia mwezi Agasti kwa mwaka huo. God is a Woman uliandikwa na mwimbaji huyu akishirikiana na waandishi wengine watatu, Max Martin, Savan Kotecha na Richard Dawson, huku ukiwa na maadhi ya pop and hip hop chini ya mtayarishaji wa muziki Lia. Licha kuwa na title iliweza kuzua gumzo kwa wengi, lakini kile kilichoimbwa pia kiliochanganya wengi vile vile. You love it how I touch you, my one. When all is said and done, you believe God is a woman, and I feel it after midnight. A feeling that you can't fight, my one. It lingers when we're done. You believe God is a woman. Yani unapenda jinsi ninavyokutomasa wangu. Yote kisha semwa na kumalizwa, utakuja kugundua kuwa Mungu ni mwanamke. Na nahisi hili usiku wa manane, hisia ambazo huwezi kushindana nazo. Patakapokucha utagundua kuwa Mungu ni mwanamke. Hiyo ilikuwa ni chorus. I don't wanna waste no time, yeah. You ain't got one track mind, yeah. Have it in any way you like it, yeah. And I can tell that you know, I know how I want it. I nobody else can relate. Boy, I like that you aren't afraid. Baby, lay me down and let's pray. I'm telling you the way I like it, how I want it. Sina muda kupoteza. Ndiyo, sawa, chukua yote vile unataka. Ndiyo. We mwenyewe unajua kabisa hata mimi ni jinsi gani naitaka. Hakuna mtu mwingine anaweza kuhisi vile napitia. Ewe mwanaume, napenda vile ulivyojasiri, hauogopi. Baby, nilaze kwa chini tuanze kusali. Ninakwambia vile ninavyoipenda na ninaitaka. I tell you all the things you should know. So, baby, take my hands, save your soul. We can make it last, take it slow. And I can tell that you know I know how I want it, yeah. But you're different from the rest. And boy, if you confess, you might get blessed, yeah. See if you deserve what comes next. I'm telling you the way I like it, how I want it, yeah. Nitakwambia yale yote unaopaswa kuyajua. So baby, ishike mikono yangu, okoa roho yako. Na nakwambia kabisa, unajua najua kuwa ninaitaka, ndio. Lakini wewe ni wa tofauti sana na wengine. Ewe mwanaume, kama utakubali unaweza kubarikiwa. Ngoja tuone kama ni haki yako kupata hiki kijacho. Ninakwambia vile ninavyoitaka na jinsi ninavyoitaka. Hizi ni lines kwenye verse mbili tofauti katika wimbo huu, na haya ni maneno ya Ariana Grande kwenye wimbo husika. Moja kwa moja mashairi haya yanaonyesha kuwa huu ni wimbo wa mapenzi ambao Ariana Grande anaonyesha ni jinsi gani anaohitaji wapenzi toka kwa ampendaye. So anamweka wazi hisia zake na kumpa mamlaka kumfanya chochote kwa kuwa yeye ni mhitaji. Kingine cha ukakasi katika baadhi ya mashairi haya ni vile ambavyo amejiweka mwenye mamlaka na nguvu kwa mwanaume, huku akimahidi kumbariki kwa kutii kile ambacho anataka amfanyie. Lakini katika haya yote anamaanisha vile atakavyomfanyia wakimaliza mchezo, jamaa atagundua kuwa kweli Mungu ni mwanamke. Kwa nini amemhusisha Mungu tena katika jinsia ya kike na katika wimbo mapenzi? Hapo ndipo swali liliibuka. Ariana Grande ni mtaalam sana kwenye nyimbo za mapenzi, ila hii ilikuwa ni ya kitofauti sana, kuanzia wimbo, sound, uandishi na hata video yenyewe, ambapo katika video husika ambayo mpaka sasa ina utazamaji milioni 405 ukiwa na miaka 6 tangu kutoka kwake. Tazama thumbnail ya huu wimbo. Huu unamuona juu hapo ni Ariana Grande akiwa juu ya dunia, yani hapa akimaanisha kuwa yeye ndiye anautawala ulimwengu. Hii ni moja ya sini pia ambayo inapatikana kwenye video husika.
Licha ya wimbo huu kuwa tatanishi, lakini video ya wimbo huu hauna ushiriki wa mwanaume yote kuendana na kile ambacho kinazungumzwa kwenye wimbo, yaani masuala ya mapenzi. Hapana. Hapa zinaonekana scene zenye masuala ya ushetani na hata matusi moja kwa moja. Mfano scene hii inayomuonesha akiwa juu ya dunia huku akipapasa na kuitia kidole kama ambavyo ilivyotafsiriwa na wengi katika video husika. Scene nyingine ni hii inamuonesha akiwa katikati ya mshumaa unaowaka. Hii ni scene ambayo inamuonesha akiwa uchi wa mnyama huku akiwa amelala kwenye rangi ambazo zimeficha baadhi ya maungio yake. Scene nyingine ni hii inamuonesha akiwa kasimama kwenye kitabu kilichofunuliwa na kwa haraka sana, huku watu wakiwa wamekikanyaga kwa ndani yake na yeye pia akiwa amekaa kwa pembeni, yani kwenye hicho kitabu, huku watu wakionekana kumponda kwa maneno ambayo yanapatikana katika kitabu husika, na wengi wameweza kuamini kuwa kitabu hiki ni Biblia. Scene nyingine tatanishi ni hii ambayo inamuonesha mwimbaji Ariana Grande akiwa anaimba, huku kwa nyuma ni kama kuna miguu ama mwanamke ambaye ana umbo kubwa sana, so ameitanua miguu yake, yani mguu mmoja ameweka upande wa kushoto na mwingine ameupanua upande wa kulia, na Ariana Grande kwa udogo wake anaonekana akiwa kama kwa chini yake. Sasa hizi ni tafsiri ambazo huwa zina maana nyingi sana, hasa katika upande wa masuala ya kingono na hata ushetani. Scene nyingine tata ni hii ambayo inamuonesha akiwa amezungukwa na wanawake wengine waliovalia mavazi ya rangi sawa, yani meupe na blue kwa mbali, huku yeye akiwa katikati na kama anasujudiwa hivi. Hayo yote na mengineo, licha kutafsiriwa kuwa ni sehemu ya ubunifu na upekee wa wimbo, lakini pia yeye mwenyewe msanii kueleza kuwa wimbo huu una maana kubwa sana kwa wanawake, hasa kuinua na kuwa na nguvu zaidi katika mapenzi, yani sex woman empowerment, lakini waumini wa dini ya Kikristo na hata mashabiki ambao wanaziheshimu dini hawakufurahishwa hasa kulitumia jina la Mungu katika wimbo unaomaanisha masuala ya kingono. Pili, kumfananisha Mwenyezi Mungu na mwanamke ili hali haijulikani jinsi yake ama yukoje na mengineyo. Kuna ambao pia walimtetea kwa madai ya kuwa huu ni wimbo tu na ameeleza kile ambacho anakihisi, kama si kila mtu anafurahishwa na wimbo husika, basi kuna haja ya kutokusikiliza hata kubadili radio station pale ambapo utakuwa unapigwa, kwani haya ni mawazo yake binafsi na yanapaswa kuheshimiwa pia. Ni kupitia wimbo huu Ariana Grande aliingia kwenye list ya wasanii wachache waliolaaniwa vikali sana na waumini wa dini ya Kikristo na kutokana na kumkashifu Mwenyezi Mungu, akiwemo Lady Gaga, Rihanna na wengine. God is a Woman ulitoka chini ya Republic Records na ulishika nafasi ya 11 on Billboard Hot 100 kwenye wiki yake ya kwanza tu tangu kuachiwa kwake, huku ukiongoza nafasi za juu kwenye mataifa mbalimbali kama vile Ugiriki, Iceland, Israel, UK, Singapore, Malaysia, Australia, Canada, Hungary na hata New Zealand. Na pia ulikuwa nominated kwenye tuzo za 61 za Grammy katika kipengele cha Best Pop Soul Performance. Kutokuwajibu wale ambao wote walimponda kuhusiana na maudhui ya wimbo husika na hata video, Ariana Grande aliamua kuwajibu kipekee, hasa baada ya kuamua kuachia manukato ama marashi ambayo yalikuwa nayo title ya God is a Woman, ambayo pia haya yalikuwa na mauzo makubwa sana sokoni kwa kipindi kile ambacho aliachia. So hiki ndicho ambacho kilichukua nafasi kwa mwaka 2018 kwa msanii huyu Ariana Grande kuachia wimbo ambao kuanzia title, wimbo husika, yani upande wa mashairi na hata video vilikuwa ni tatanishi kwa mashabiki. Hii hapa ni SnS Management.